Lakini pia nitumie nafasi hii kukupa pole kakangu Kharim Amri na kampuni yako pamoja na wafanyakazi wote kwa janga hili la moto ambalo limeunguza kiwanda ambacho hapa Karagwe ni moja ya viwanda ambavyo tunavitegemea sana katika kukoboa kahawa yetu kila mwaka. Yaani ukiangalia tunavyohamasisha uzalishaji na viwanda vilivyopo, bado tuna viwanda vichache. Kwa hiyo tunapounguliwa na kiwanda ina maana tunapata changamoto kubwa. Kwa hiyo hili ni pengo si kwa Karagwe bali kwa nchi nzima. Kwa ndugu yangu Kharim Amri, nikutie moyo, pole sana, lakini serikali tuko na wewe. Kwa hiyo kupitia kiwanda cha Kharim Amri nitoe wito kwa viwanda vyote nchini tuwe tunakata bima. Unaona kiwanda hiki kimeungua, lakini walikuwa na bima ya moto. Sasa huyu bima ambayo umemtaja Britam huyu, kupitia vyombo vya habari nampa wito, hajafika hapa, atuma asesa. Sasa hiyo mimi nitaisimamia kuhakikisha wanafanya kazi haraka iwezekanavyo. Kiwanda hiki msimu unavyoanza mwezi wa 7, moja ya viwanda ambavyo vinafanya kazi kwenye nchi ni kiwanda cha Karimu. Kwa hiyo natoa wito kwa Britam wasiweke urasimu katika kumpa haki mkata bima ambaye ni mfano hata kwa viwanda vingine nchini. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba sisi serikali tutafuatilia kuhakikisha bima ambayo ilikata kwa utaratibu ambao upo wa kisheria wanafanya haraka iwezekanavyo ili tuweze kurudisha hali ya kiwanda kama ilivyokuwa, kwa sababu wana Kagera tunategemea kahawa yetu. Hatutaki kusafirisha kahawa ya maganda na viwanda ambavyo tunavitegemea kukoboa kahawa hii nikiwepo ni mojawapo ni hii kiwanda.
Kumekuwa na matukio mengi sana ya moto. Tumepata tukio la kuunguliwa soko la mjini Kayanga mara mbili, lakini pia bweni la shule ya sekondari Kayanga, kama haitoshi hiyo bweni la Nyaishozi, lakini pia gari la mafuta Nyakayanja, pia na wauza mafuta wa Nyaishozi. Baada ya kuona matukio haya yanajitokeza mara kwa mara, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Karagwe ikajiongeza. Tutaendelea kuona matukio ya moto mpaka lini? Lakini kama tunayaona, kama kamati ya ulinzi na usalama tunafanya nini? Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Karagwe ikaamua kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, tukafanya jitihada tukapata gari la zimamoto liko wilaya ya Karagwe. Jambo la pili, tukachimba kisima ambacho Mheshimiwa Waziri kinalisha Kayanga zima hii, Kayanga vijijini maji. Lakini kama hiyo haitoshi, tukasema sasa vifaa vyote tulivyo navyo tunapeleka wapi? Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Karagwe ikaamua kuanza mchakato wa kujenga jengo hili. Hili jengo naliona Mheshimiwa Waziri ni nguvu za wananchi pamoja wakiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Karagwe.
Hongera sana.
Hapa tulipofikia Mheshimiwa Waziri, kilichobaki sasa ni kuwezeka tu. Tunaiomba halmashauri yetu ya wilaya ya Karagwe iweze kuchangia ili tuweze kukamilisha, lakini pia tunaomba Mheshimiwa Waziri na wewe kama mbunge wa jimbo la Karagwe na waziri wa viwanda, hivi sasa umeona kiwanda cha Kharim Amri kimeungua, lakini nikuhakikishie kama jengo hili lingekuwa limekamilika, gari yetu inafanya kazi, maji tunayo, kiwanda kile kingekuwa hakijaungua sana.
Na hiyo master plan tukikamilisha, zile fire brigade ambazo nilikuwa naziona Ulaya, naiona Karagwe inakuwa Ulaya. Hongereni sana kamati ya ulinzi na usalama. Kusema ukweli, kufika kwenye hii fire brigade, ninachoweza kusema ndugu yangu, kwanza, yani kwa muda mfupi sana, haitafika mwezi, mifuko 200 ya simenti itakuja.